Hii ni mojawapo ya shule ambazo zimesaidia wasichana ambao wamekimbia ukeketaji. Shule ya msingi ya bweni ya St. Paul Karon. Watoto 370 wamepata hifadhi hapa. Sera si jina lake halisi, ni mmoja wa wasichana hao.
Mimi nilifosiwa kuoleka na mzee mwenye alikuwa na 60 years. Siku hiyo nilikuwa darasa la tatu.
Wakati huo alikuwa katika shule ya kutwa.
Siku ya likizo baba yangu akanipeana. Kufika hiyo boma nikakaa siku 3, nikatoroka kwa hiyo boma, nikaenda kwa jirani.
Juhudi za jirani zikamsababishia kuletwa katika shule hii baada ya mwezi mmoja. Miaka 5 baadaye sasa yuko katika darasa la 8.
Nilisikia wakisema kukeketwa ni mbaya, na tena ukioleka na upate mimba kujifungua ni shida.
Si Sera pekee, Malkia si jina lake halisi, naye alitoroka kutoka eneo la Kosia katika mpaka wa Kenya na Uganda.
Sasa nikaambia mama yangu sitaki, sitaoleka na kitu, sitatahiriwa, I'm still young. Mama yangu akasema ati na tufanyaje kweli, mimi singekubali tu utahiriwe. Kufika kesho asubuhi baba yangu akaniita tena, akasema ati shika hiyo fimbo enda mbuzi.
Na aliporejea nyumbani kutoka malishoni,
Nikapata mama yangu akaniambia tayari wamepata hata mtu mwenye anatuwatahiri, utasaidiaje?
Utafiti uliofanywa na shirika la serikali la kupambana na ukeketaji, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF na shirika la World Vision unaonyesha kwamba 70% ya ukeketaji unatekelezwa katika maeneo ya Pokot Kaskazini na Pokot ya Kati. Afisi ya kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi ilinakili visa 117 vya wasichana ambao walikeketwa mwaka wa 2020, ambapo wengine 100 waliokolewa huku mangariba 58 wakikamatwa. Hili ni boma la Margaret Chemoyo. Pilkapilka za kila siku zinaendelea na kina mama wenzake wamemtembelea kutafakari athari za ukeketaji. Anasema amekeketa wasichana zaidi ya 170 kwa kipindi cha miaka 23 alipokuwa akifanya kazi hii.
Mimi nimepata hata 10, 15 nakata siku moja. Nakata mara moja mara moja kisu moja mpaka hiyo watoto namaliza.
Maisha yamekuwa magumu baada ya kuasi kazi hii.
Kama watoto 5 ni 2,500. Sisi nakamata pesa hiyo. Saa hii kuna pesa saa hii.
Esther Lopere alifanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 20.
Kanyani kipabu chani kuneto jambo kitalarin.
Ati ni zamani kabisa ndo alikuja kuambiwa ati hiyo maneno ya kutahiri watoto ni mbaya sana. Akawacha sasa.
Uhamasisho kwa wazee wa jamii unaonekana kuzaa matunda.
Na tuliua dume 4. Baada ya hiyo ng'ombe kuchinjwa na kupewa laana, yule atakayeenda kukeketa atajipata katika hali ya tabani, kwa sababu pengine hata mikono itakauka.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi, Profesa John Lonyangapuo, anasema njia mbadala za kupatia fedha zitasaidia kupunguza visa vya ukeketaji.
Hawa mama hawatakani kulala sel, waitwe wafanyiwe training na wapewe pesa ya kuanzia maisha. Pesa kidogo sana, very simple life kwa huku.
Kwa mujibu wa shirika la afya ulimwenguni, wasichana na akina mama milioni 200 wamekeketwa. Susan Dunda, runinga ya Citizen, Pokot Magharibi.